Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza Josephine Semwenda, ndiye mkuu wa magereza Tabora kwa sasa. Kwanza nasema nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Nashukuru uongozi wa TaaBoraFm chini ya Padri Thomas Mambo kwa kutupa hii nafasi ya kuongelea kuhusu magereza mkoa wetu wa Tabora. Ili kuweza kutambulisha wananchi kwamba hili ni jeshi lipi, linafanya nini na lina faida gani hata kwa kuwepo kwake hapa nchini. Kwanza kabisa ni chombo cha umma, jeshi la magereza ni chombo cha umma, lakini pia ni chombo cha ulinzi na usalama. Ni kati ya vyombo vingine ambavyo vya ulinzi na usalama, ambapo inalinda usalama kwa namna gani? Inalinda usalama wa wananchi kwa kuwahifadhi wale wenye kuleta fujo, wenye kusababisha kutokuwepo na amani. Kwa hiyo inawaweka pembeni ili wananchi waendelee na majukumu yao ya kila siku. Lakini pia inawalinda hata hao wahalifu wenyewe walioko magerezani, nao kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, kwa sababu kuwepo huku wanaweza kufanyiwa vyovyote vinginevyo vile, lakini nao wawe salama, wahudumiwe na serikali salama. Hivyo nimeambatana na msaidizi wangu ambaye anatoka ofisi ya sheria, ambaye kwa ufupi atatoa hiyo historia ya magereza na kueleza majukumu yetu haswa haswa mkoa wa Tabora. Hatuizungumzii kwa ujumla sana, tunazungumzia haswa mkoa wetu wa Tabora, kwa sababu kwa ujumla wake kuna msemaji wa jeshi la magereza ambaye anaweza kaeleza kwa nani, anaeleza kwa nafasi yake, lakini sisi tunazungumzia mkoa wetu wa Tabora.
Mkoa wa Tabora.
Hivyo labda nipende naye ajitambulishe afu aendelee kwa ufupi.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Inspector Sudi Kimanta Jumanne, ni mwanasheria wa Jeshi la Magereza mkoa wa Tabora. Pia na furaha kupata nafasi hii leo kufika hapa kwenye kituo cha redio. Kwa ujumla napenda kushukuru uongozi kutupa nafasi hii ya kuja kutoa elimu kwa wananchi kuelewa, ili kuweza kufahamu na kulielewa vizuri Jeshi la Magereza kama ulivyosema. Kwa utangulizi tu ni kwamba afande wangu mkuu wa Jeshi la Magereza mkoa wa Tabora hapa, Afande Semwenda, ameeleza kwa ufupi Jeshi la Magereza lilivyoanzishwa na baadhi ya majukumu yake, ila pia nami naweza nikaongezea kidogo pale ambapo alipoishia. Kwa ufupi, historia ya Jeshi la Magereza ni ndefu, imeanza kipindi cha ukoloni. Kipindi cha utawala wa Wajerumani kulikuwepo na magereza. Pia baada ya Wajerumani kuondoka, walikuja utawala wa Uingereza uliingia, na wenyewe pia walikuwa na mifumo yao ya kimagereza. Utawala ule, kipindi kile cha utawala wa Wajerumani na hawa Waingereza, malengo yao makubwa ilikuwa ni kutoa adhabu kwa wale wakosaji. Lengo kubwa lilikuwa ni kutoa adhabu kwa wale wakosaji. Ila baada ya sisi nchi yetu kupata uhuru, sheria na taratibu za Jeshi la Magereza zikabadilika na sera zetu zikawa zimebadilika kiujumla. Tukawa tumetoka kwenye swala la utoaji wa adhabu, tukawa tumeingia kwenye mfumo mpya wa urekebishaji wa wafungwa. Kwa hiyo mfungwa anapoingia gerezani kuna kuwepo na utaratibu wa kuwarekebisha. Kwa hiyo kifupi, Jeshi la Magereza historia yake ndivyo hivyo ilivyo, na labda kama utaniruhusu niweze kuendelea kwa majukumu machache ya Jeshi la Magereza, au kama una lolote la kuuliza kwenye eneo hilo.
Yes, tuendelee na majukumu kwanza, alafu kama kutakuwa na swali nitakuuliza.
Nashukuru sana. Kwa ufupi naweza nikazungumza kwanza, jukumu kubwa la Jeshi la Magereza ni kuhifadhi wafungwa. Sisi kwa mujibu wa sheria za nchi ndo watu ambao tumeaminiwa au ni taasisi iliyoaminiwa na serikali kuweza kuhifadhi wafungwa.
Wafungwa wanapatikaneje? Ni wale ambao wanatoka mahakamani wanaletwa magerezani ili aweze kutumikia ule muda wake ambao amehukumiwa mpaka uishe. Hilo ni jukumu la kwanza. Pia tuna jukumu la urekebishaji. Katika jukumu hili la urekebishaji ambalo tunalo sisi jeshi la magereza na hasa upande wetu kwa Tabora, ni pindi wafungwa wanapoingia gerezani, anapopokelewa, kuna taratibu za awali ambazo huwa tunazifanya. Mojawapo, kwanza tunawachunguza afya zao na kuweza kuwahoji kwamba kabla hajaingia gerezani, alipokuwa uraiani alikuwa anajishughulisha na majukumu gani. Kwa hiyo tukielewa kama huyo alikuwa ni fundi seremala, sisi kwa upande wetu tuna viwanda. Kwa Tabora hapa tuna kiwanda gereza kuu Uyui, basi huyo mfungwa tutampanga kwenye section, kwenye eneo la kiwandani. Kwa hiyo mfungwa akituambia yeye alikuwa anajishughulisha na shughuli za kilimo, kwa utaratibu wetu sisi huyo atapangwa kwenye eneo ambalo litashughulika na maeneo ya kilimo. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo ya kurekebisha. Pia hapa kwenye urekebishaji tuna wadau wengine mbalimbali ambao wanatusaidia. Mfano, tuna viongozi wa dini, tuna mapadri na mashehe ambao huwa wanakuja magerezani, wanapewa vipindi, wanatoa elimu za kiroho. Ila eneo hili afande wangu hapa atalielezea vizuri zaidi kwa undani. Ila pia tuna jukumu la ulinzi na usalama. Sisi kama chombo cha ulinzi na usalama, kwanza wajibu wetu upo kwa wafungwa na pia upo kwa jamii ambayo inatuzunguka. Mfungwa anapotolewa uraiani na kuletwa gerezani, ina maana kwamba kwanza yeye mwenyewe kama amefanya kosa kubwa labda la mauaji, kipindi kile anapokuwa gerezani, sisi tumelinda usalama wake, kwa sababu angebaki uraiani kule, wananchi pengine wangechukua hatua kali zaidi, hata na wao kulipiza kisasi cha kosa lile ambalo alilifanya. Ila pia wakiwa mule gerezani, jamii inabaki salama pindi wanapokuwa gerezani, kwa sababu yule ameikosea jamii na anapokaa kule uraiani anaendelea kuwa msumbufu kwenye ile jamii. Kwa hiyo sisi tunapomweka ndani tumesaidia swala la ulinzi na usalama kwa ile jamii yetu. Pia tunahusika kwenye masuala yale ya kitaifa ya kiulinzi na usalama. Kama mnavyoweza kuona jeshi letu mnaweza mkaliona linashiriki kwenye matukio mbalimbali ambayo si ya kigerezani peke yake, ni yale ya kitaifa kwenye mambo ya kiulinzi na kiusalama. Pia kazi nyingine ya jeshi letu ni linafanya kazi za uzalishaji. Sisi tunafanya shughuli za kilimo, tuna viwanda, mfano gereza kuu Uyui, Tabora tuna maeneo yenye mashamba makubwa na gereza kilimo Urambo kule. Tuna shughuli pia za ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa nyuki. Kwa hizo zote ni shughuli ambazo jeshi la magereza tunazifanya. Pia kwa upande mwingine zinachangia kwenye swala la kuongeza pato kwa taifa. Pia tuna jukumu lingine, utekelezaji wa sheria. Sisi kama jeshi la magereza tuna swala zima la utekelezaji wa sheria, kimaana kwamba mtu anapofungwa au anapokuwa mahabusu, mahakama wanamleta gerezani yule mtu kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi ni wasimamizi wa ile sheria, kwa sababu yule mtu ameambiwa labda afungwe miaka 10, 30. Kwa hiyo sisi ni wasimamizi wa utekelezaji wa ile sheria. Na polisi wanapowachukua na kutuletea, kwa hiyo tunahusika moja kwa moja kwenye swala zima la utekelezaji wa sheria pamoja na hizi amri za mahakama ambazo zinakuwa zimetolewa dhidi ya wale wahalifu. Pia tunafanya huduma kwa jamii. Hiyo pia ni shughuli ya jeshi la magereza. Huduma kwa jamii tunaifanyeje? Ni mfano, kuna baadhi ya wafungwa ambao Wanatoka kwa utaratibu maalum, ila pia hiyo itazungumzwa kipindi kijacho, pia na afande wangu ataizungumzia kidogo. Kuna wafungwa huwa wanatoka, na nafikiri mnaweza ukawa umebahatika kuwaona, unawakuta wanafanya baadhi ya shughuli kwa mkuu wa wilaya
Wanafanya shughuli kwenye za kijamii nafikiri.
za kijamii. Mfano pale unaweza ukaenda kwenye ofisi za mkuu wa wilaya ukakuta wanafanya usafi au mahakamani, ila kuna utaratibu wake. Nafikiri kipindi kijacho tutakapokuja tena tutalizungumza kwa undani zaidi.
Kabla hatujaendelea labda na sehemu nyingine, ni kwamba umezungumza kwamba nyinyi ndio ambao mnasimamia sheria, sio?
Ndio.
Na ni moja kati ya jeshi ambalo nafikiri liko ile ukitoka mahakamani, mahakama nao ukitoka mahakamani basi ni gerezani moja kwa moja, sio?
Ndio.
Kwa nini tunakuwa na mwanasheria wa jeshi la magereza ili hali tunajua nyinyi ndo ambao mnasimamia sheria?
Okay. Kwa nini kuna mwanasheria jeshi la magereza? Kwanza, jeshi la magereza kama taasisi zingine unavyoziona za serikali, lazima kuwepo na mwanasheria. Mwanasheria anakuwa na majukumu mbalimbali. Miongoni mwa majukumu ni kuishauri serikali, ambao ni kushauri uongozi kwenye mambo yale ambayo yanahusiana na sheria katika jeshi. Mfano kwenye level, kwenye nafasi kama hii ya mkoani, ninakuwa ninahusika zaidi kwenye kumshauri mkuu wa jeshi la magereza kwenye maeneo yale ambayo yanahusika moja kwa moja kwenye masuala ya kisheria. Pia wafungwa wanakuwa na shida mbalimbali kwenye mahakama. Sisi huwa tunahusika moja kwa moja kwenye ufuatiliaji wa yale matatizo yao, utatuzi wa yale matatizo yao. Kwa hiyo kuna wafungwa mahabusu, sisi ndo tunawajibika moja kwa moja kwenda mahakamani kushughulikia yale matatizo yao. Mfano wafungwa wanakata rufaa, sisi tukiwa kama gereza.
Kwa maana hiyo kama mfungwa akikata rufaa, anayeshughulika na hiyo rufaa ni jeshi la magereza ama ni yeye mwenyewe?
Kwa hapo mfungwa ndo anayekata rufaa, ila ule mchakato wa kumwezesha yeye mfungwa afikie kwenye mpaka ufikishaji wake wa ile rufaa ni jeshi la magereza linamwezesha, kwa sababu yeye yuko kizuizini.
Okay. Jambo zuri bwana. Kwenye ujumbe wako unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35, lakini pia unaweza ukapiga simu moja kwa moja kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Piga simu hapo kama una swali la kuuliza hapa maafisa kutoka jeshi la magereza. Unaweza ukapiga simu hapo ukauliza swali lako linalohusiana na jeshi la magereza. Kitu gani ambacho wewe unatamani zaidi ukifahamu, unaweza ukapiga simu ama ukatuma ujumbe wako mfupi hapa na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Kumbuka ni mpaka saa 4 kamili za asubuhi kipindi hiki cha Amka na Taa Bora kinakuwa kinafikia tamati. Kuna moja kati ya majukumu ambayo umeyataja, nyinyi ni mnarekebisha, sio? Rekebisha tabia labda za wafungwa huko labda kutokana na makosa ambayo wameyafanya, lakini pia umetaja kwamba nyinyi mna idara mbalimbali labda kwenye kilimo, mfungwa akifungwa mnamhoji kwamba yeye alikuwa anajishughulisha na nini, mnampangia kazi zake kulingana na kazi ambayo alikuwa anaifanya huku uraiani. Huku kwenye hizi kazi imekuwa ni kwamba ni zinaonekana yani kuna zile usemi wa watu kwamba ukipelekwa magerezani kazi ni hamna kupumzika mpaka afande wa jeshi ambaye uko naye anayekusimamia apulize kipenga kwamba sasa hivi ni stop, tunaenda kunywa maji nini. Ukweli wake huwa uko vipi kwenye swala hili?
Okay, labda mimi hapo nitajibu kwamba hakuna kupumzika mpaka filimbi ipigwe.
Kwamba bwana mkipelekwa kazini kama ni kiwandani kama inspector hapo alivyosema, ni kama ni kupiga randa, ni kupiga randa mpaka afande aseme basi, apulize kipenga, hapo ndo furu. Ukweli wake huo uko vipi?
Hapa unaweza kuwa na ukweli au Si kweli sana. Kwa namna hii huwezi ukasema kila kazi utapata filimbi, kwa maana kama nikupiga randa mpaka filimbi, yule mpiga filimbi atapulizaje? Anajuaje hiyo randa umepiga kwa kiwango gani? Sio mbao sitaisha. Kwa hiyo inategemea na kazi. Kama ni kulima, watu wamejipanga kulima, kwanza wanajipanga. Hii shamba ni ya hivi na askari magereza ni wazoefu katika kulima. Wanaosimamia. Kwa hiyo wanajua kabisa idadi hii ya wafungwa watalima mpaka eneo fulani. Kwa sababu ni wana uzoefu. Kwa hiyo ni kuinama kulima, wote lazima waruhusiwe kuinama kulima. Haiwezekani mfungwa mwingine amenyanyuka, mwingine analima. Kwa sababu hapo inawezekana ukakatwa na jembe au umeenda mbele ya wenzio au namna gani. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa tuanze kulima, lakini sio filimbi. Ni saa haya hapo sehemu ni hii, jipangeni, kuna distance kulima. Haiwezekani ukalima wengine wakaenda mbele, wengine wakakaa nyuma, hapana. Lazima waende kwa pamoja. Hiyo ni moja ya ulinzi kwanza, ujue, kwa sababu unawaangalia wote wakiwa katika mstari mmoja. Lakini pia hiyo moja ni usalama wao wenyewe. Inawezekana ukaruhusu wengine wakakimbia. Wapo wengine wana spidi ya kulima na wengine sio hawajawahi kulima hata wakiwa kwao. Kwa hiyo wale huwezi kusema kwamba wataweza sana spidi, watakufunika sasa, watakuwa halimi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawatenga wakafanya kazi nyingine, kama wataokota magugu, kama watafanya ni wakiwa na usimamizi mwingine wakafanya kazi nyingine. Au wakakaa eneo lingine, wale ambao unaona ni slow. Wakakaa eneo lingine wakawa na usimamizi wa askari mwingine. Lakini haiwezekani useme wote waende pamoja kwa sababu of course wanadamu hawalingani. Yeah.
Kuna uwezekano mfungwa akapumzika katikati wakati imetolewa amri ya kulima.
Inawezekana kutokana na afya. Maybe akasema anaumwa. Sasa kwa sababu mko mbali na hospitali, huwezi kumlazimisha, na wewe sio daktari, kumbuka unayemsimamia. Unaweza ukasema okay, wewe pumzika, utaambiwa kivulini, atakuwa chini ya askari mwingine. Kwa hiyo shambani, kwa hiyo ujue hawawezi kwenda askari wawili au watatu. Kama ni shamba kubwa, ni askari wanakuwa wengi na maofisa wanakuwepo. Kwa hiyo anakuwa chini ya usimamizi wa askari mwingine pamoja na maofisa, anakaa kivulini, anasubiri wenzie, atapata muda, watakunywa maji, na shambani wanakwenda na maji. Yaani haki za binadamu zinafuatwa. Na kuna muda wa kupumzika.
Kuna ujumbe
Haya, wataenda tupumzika wote kwa pamoja, atakunywa maji kwa pamoja.
kupumzika. Kuna swali hapo nitakuja kuuliza pia, lakini pia tupitie kwanza ujumbe wa msikilizaji hapa. Anasema kwema kaka, na ana swali kwa maafisa magereza hapo. Je, mfungwa anaweza kuhudumiwa na familia yake akiwa yuko gerezani? Kimfano kama kununuliwa viatu. Ni Elias kutoka Urambo. Kwenye shughuli ya kununuliwa viatu, yani kuhudumiwa na familia yake akiwa gerezani, kuna uwezekano huo?
Ndiyo, kuna baadhi ya huduma ambazo kama mfungwa ameshafungwa, kuna baadhi ya huduma ambazo wanaruhusiwa kupata kutoka nyumbani, haswa siku hizi, kwa sababu mafungo yamepungua sana. Zamani, miaka ya zamani sana, walikuwa wanapata huduma zote serikalini, lakini kutokana na ongezeko la uhalifu, wafungwa wamekuwa wengi, lakini pia huduma pia zinazidi kupungua au uwezo wa serikali unazidi kupungua. Kwa hiyo hata vijuzi tulipokea chachacha. Zamani tulikuwa tunaita chachacha. Ni kama malapa au sandals lakini chachacha.
Zinakuwa ni kama zile unafunga kwa nyuma, kama za wachunga ng'ombe wale.
Ni yes. Yes, zilikuwepo zamani. Wachunga ng'ombe, lakini tulizipokea hizo kwa ajili ya hao wafungwa ambao wanaenda magerezani, lakini chache kutokana na idadi yetu hawawezi wakapata wafungwa wote. Kwa hiyo ndugu zao wanaruhusiwa kabisa kuwanunulia viatu, raba, buti. Unaruhusiwa kumnunulia mfungwa ndugu yako. Yaani tena ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia, umesaidia serikali, lakini umemfanya amekuwa kwenye mazingira salama.
Na utaratibu wa kuzifikisha hizo.
Unakuja kabisa gerezani kwa sababu kunakuja kuwaona ndugu zao. Siku za Jumamosi, Jumapili watu wanakuja kuona ndugu zao. Na kuna baadhi ya sikukuu watu wanaruhusiwa kuja kuwaona ndugu zao. Kwa hiyo mnapokuja kuona ndugu yako, unamuuliza shida zake, atakwambia yeye mwenyewe anasema kwamba bana mimi natembea sina viatu au na malapa, sijui naenda kwenye kazi fulani. Umeona eh? Kwa hiyo wewe utaona uonane na askari, sasa utaonana na uongozi wa magereza kupitia wale wale askari, jamani ndugu yangu hana viatu, naruhusiwa kumletea.
Na msikilizaji, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi. Nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma hapa. Kama una swali, una maoni yoyote kuhusiana na jeshi la magereza, tupo hapa na maafisa kutoka jeshi la magereza ambaye tuko naye hapa, mkuu wa magereza mkoa wa Tabora Sakab Josephine Semwenda pamoja na Inspector Sudi Jumanne ambaye ni mwanasheria wa magereza mkoa wa Tabora. Tuma ujumbe wako mfupi, lakini pia unaweza ukapiga simu Kupitia nambari ya simu 0782611178. Piga simu hapo tuzungumze, kama una maoni yoyote tutakusikiliza. Lakini kwa sasa nirejee kwenye swala zima kwenye hizi, mimi nitajikita zaidi kile ambacho watu wengi wana fikra hizo. Kuna muda maalumu wa kulala gerezani. Hii ni kweli au ni ile kwamba ikifika tu saa 9 mchana basi wafungwa wote walale, yani mpaka tukutane tena kesho? Ama huwa utaratibu uko vipi kwenye swala hili?
Kulala mchana saa 9.
Labda kuna muda wake bwana, ikifika muda fulani wafungwa wote walale.
Yeah. Ni kweli.
Kwa nini tunakuwa na utaratibu huo ili hali kila mtu anashikwa na usingizi kwa wakati wake?
Hapana, hiyo ni kuweka discipline tu. Kuweka ni utaratibu wa taasisi. Haiwezekani mpaka saa 5 usiku, saa 7 mwingine anaongea, bwana basi nakwambia sio nini, inakuwa vurugu sasa. Hapo sasa hata unahatarisha wengine, lakini pia wale kumbuka wanaenda kazini. Wengine wanaenda kazini asubuhi kwenye mabegenge mbalimbali, wengine wanaenda viwandani kwenye uzalishaji, wengine wanaenda mashambani, wanaondoka mapema. Lakini kuamka lazima iwe mapema kwa sababu saa 12 mnafunguliwa. Kwa sababu hiyo inategemea sasa na majira. Kama ni majira ya giza, kuna majira ya mwanga unatoka mapema na nini. Sasa wale wanafunguliwa mapema, mfano wana taratibu za kufanya mazoezi, lazima waanze mazoezi kwanza kama kawaida, jogging, kutengeneza miili yao, wakitoka hapo waanze kunywa uji. Sasa wewe huyo mtu utakao unaongea mpaka saa 7 za usiku, wenzio wengine wanataka kulala, anatoka anajua anaamka mapema na muda wa mchana na kufanya kazi. Na ukumbuke sisi tunataka watu wafanye kazi kupitia vitengo vyetu vyote hivyo, ili na sisi tuweze kupata kuwahudumia vizuri, lakini maduhuli ya serikali tuweze kulipa. Sasa wao wataongea mpaka saa ngapi? Kwa hiyo ndio maana kuna muda maalum. Nadhani hata mashuleni kuna hizo discipline.
Kwa labda kwa utaratibu huwa ni kutokana na kila gereza ama kuna utaratibu wa jumla ambao unatumika kote nchini au ama katika mkoa husika?
Utaratibu wa jumla zamani ulikuwepo, zamani ulikuwepo huo zamani, nakumbuka na kulikuwa kuna kengele inagongwa kabisa ko ko kwamba huo muda no taa zizimwe, watu walale au watu walale, kama taa zinawaka it's okay, watu walale. Nakumbuka zamani. Sasa siku hizi nadhani ni sijajua, mwanasheria atanisaidia zaidi kwenye kajikita kwenye eneo lake hiyo hapo, kama bado hizo taratibu zipo au zimebaki za kimkoa. Lakini zamani nakumbuka nimekaa magereza mkoa wa Kilimanjaro, kwa tunasikia tata, mnasikia huko kimya. Tunawaambia mmesikia hiyo kengele? Kimya. Nadhani ilikuwa saa 3 kama sikosea, yani kimya. Kwa maana unapa muda wa kusali, wengine wanaingia wanafanya ibada zao, lakini kwa mazungumzo ya pamoja, kwa sababu mchana na watawanyika kila mmoja na eneo lake, kwa hiyo wanakutana wanaongea, lakini sio saa mchana. Mchana saa 9 unaozungumza wewe, watu magereza makubwa yanaanza kweli utaratibu wa kufungia, kwa sababu wanakuwa na wafungwa wengi sana, wengine mpaka 2000 wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo lazima waanze mapema watu kula, au saa 9 watu wanamalizia kula, haya muda wa kuoga na nini, wenye kuoga, afu wanaanza kujipanga kuingia kwenye mabweni. Ili at least saa 12 watu wote wameshafungiwa kabisa.
Kwenye hilo Inspector Sudi, kuna muda maalum ambao ni wa general kwa magereza yote ama kila mkoa una taratibu zake kisheria?
Kama alivyosema afande wangu mkuu wa jeshi la magereza mkoa wa Tabora, ni kwamba hakuna ule muda maalum moja kwa moja kwamba 9 kamili ni nchi nzima au kwa mkoa wa Tabora. Ila ni kwamba mfano gereza Uyui ni gereza kubwa na ni gereza ambalo lina wafungwa wengi. Kwa hiyo lenyewe litaanza utaratibu wa kuwaingiza wafungwa saa 9 kama ulivyosema, kuwaingiza ndani ya magereza itachukua muda mrefu sana. Ila kwa gereza dogo ambalo lina watu wachache, mfano gereza mahabusu Tabora hapa,
Hili hapa la wasema sijui gereza la wafungwa wanawake Zubere.
wamezoea kuliita gereza la Zuberi. Hilo hapo hata ikiwa ni saa 10 wanaweza wakaambiwa mara moja tu kwamba wakishafanya ule utaratibu wao wa kuoga, za kuwa usafi, wanaingia ndani ni mara moja tu. Kwa hiyo wale hawana ulazima wa kuanza kuingia saa 9. Alafu pia hii hali ya kuwaingiza ndani inaangalia pia na hali ya majira, hali ya hewa. Mfano kukiwa na hata hiyo saa 9 uliisema, kama jua ni kali sana, kwa sababu na sisi pia tuko kwenye haki za kibinadamu, tunasogeza muda kidogo mbele, angalau jua litulie tulie.
Kwa hiyo nasi tuko kwenye kuangalia pia haki za hawa watu. Swala lile la kusinzia usiku, huwa mara nyingi magereza yaliyo mengi ni saa 3 hapa hadi saa 4 ndio huwa wanagonga, kama afande alivyosema, inagongwa kengele.
Usiku.
Maana yake hapa unakuta kuna watu wanaongea ongea au wanabadilishana mawazo, wengine unawakuta wanafanya ibada, wanaomba.
Kumbe ni
Kule kuna mashehe, kuna wachungaji, unawakuta wapo mle magerezani wanafundishana. Kwa hiyo ikifika 3 hapo hadi 4, magereza yaliyo mengi inagongwa kengele kwa kila bweni. Kwa hiyo kwa mara moja tu gereza zima linakuwa kimya. Hapo hamna tena mtu kuongea wala kufanya lolote lile.
kwa hiyo ni amri ya kulala. Tukizungumza kwenye moja kati ya sehemu ambazo watu wanapaogopa ni gerezani, kwamba ni sehemu ambayo ni unakuta ishu ya kukea kuhusiana na afya ya mfungwa huwa ni kidogo sana. Pengine labda kuna ukweli, labda watu wanaamini katika hilo, labda ni tofauti na hiki ambacho wananchi wanakijua kwa namna ambayo kama ambavyo nyinyi mmefika hapa. Utaratibu wa kujali afya ya mfungwa huwa uko vipi kwa jeshi la magereza?
Hapana, utaratibu uko mzuri sana na tunapokea dawa za kutosha kwa maeneo yote, na tuna kesi nyingi za mfano za wafungwa ambao wamekuja wagonjwa kabisa, kwa maana ya kutoka huko nje hata alikuwa hapati matibabu kutokana na uwezo wake. Mwingine hana bima ya afya na pesa pia hana. Kwa huko kijijini anajiendea kinywa dawa za kienyeji. Naona especially hapa Tabora wapo wengi wanakuja na kunywa zake mzizi tu nini. Lakini ukiuliza hali halisi, mwingine imani yake amezoea kunywa dawa hizo, lakini mwingine hana uwezo. Lakini akija magereza anachekiwa afya, kwa sababu hicho ni jambo la kwanza unapompokea mfungwa gerezani. Lazima apimwe afya wote, iwe ni mahabusu wanapimwaga afya zao, uweze kujua huyu ni mzima au ni mgonjwa, lakini ana urefu gani, ana uzito gani. Haya, hivyo vipimo vyote tunawapima ili sasa uweze kumpa kazi kutokana na weight yake, uweze kumpa majukumu la kufanya kutokana na uwezo wake, lakini pia uweze kujua afya yake, aanze matibabu kama ni mgonjwa. Na tunapokea wagonjwa really, wagonjwa ni wengi, tunapokea kutokana na hali ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi tuna dawa nyingi sana tunapokea dawa kutoka MSD, tunapokea dawa za kutosha. Na tuna mahospitali yetu ambayo dispensaries tunaita, vituo vya afya vidogo vidogo vya magereza. Kila gereza lina chumba ambacho ni cha kutibia wahalifu. Asubuhi wakiamka, mgonjwa anaripoti pale, unakuta amefoleni, unaita wagonjwa wale wote foleni, wana foleni pale, wanaona madaktari. Na tuna maafisa na askari ambao ni madaktari. Lakini hata wafungwa wenyewe tunao ambao wanafungwa wakiwa madaktari. Kwa hiyo wanawasaidia wenzao katika kuwatambua na kuwasogeza kwa kwenye uongozi waweze kutibiwa.
Utaratibu wa chakula huwa unazingatia makundi yote ya vyakula kwenye sehemu ya magereza
Yes, tunajitahidi. Tunajitahidi kwa maana wanga, protini, maharage ndio protini yenyewe zipo hapo, wanga utapata dona lile ipo pale, kuna mboga za majani zipo na matunda wanapata mara chache. Mara chache sababu ya uwezo, lakini msimu wa matunda wenyewe.
wa matunda huo.
Kama msimu wa machungwa yakiwa mengi basi
Sasa hivi waweze kumwambia mtu akawaletee machungwa gerezani, swala ni gumu kwa sababu hayapatikani, sio msimu wake.
kwa sababu sio msimu. Yes.
Na msikilizaji, kama una swali lako, tunaelekea tamati ya kipindi hiki. Pengine kama una swali unaweza ukauliza kupitia nambari ya simu 0782611178. Piga simu hapo tuzungumze, lakini pia kama una swali kuhusiana na mada hii kwa siku hii ya leo ama kuhusu jeshi la magereza, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi. Nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Tutamatisha wakati tunaelekea mwisho. Ningependa kufahamu zaidi kuhusiana na utaratibu. Huwa kuna zile watu wanasema gerezani kuna kuhesabu namba. Wakati ikifika 10 wa 10 anakula kirungu, yani ile inahesabiwa 1 2 3 4 10 anakula kirungu. Sasa huo ukweli uko vipi kuhusiana na taratibu wa kuhesabu namba kwenye magereza, labda wakati wanaingia kwenye bweni lao, huo uko vipi? Mtu akifika namba 10 anakula kirungu?
Ama uko vipi?
Hapana. Mimi mwenyewe nimeshiriki kama mkuu wa magereza mkoa wa Tabora. Nimeshiriki kufanya mafungulio na mafungio. Kuhesabu namba ni lazima kwamba uweze kujua kwamba, kumbuka kulikuwa amelala bwenini na kulikuwa kuna ulinzi mwingine, asubuhi wanafunguliwa wanakabidhi wengine wale wanaenda nyumbani. Kwa hiyo lazima ajue anaokabidhiwa ndio hao. Kwa hiyo anayekabidhiwa anakuwepo na anayekabidhi anakuwepo. Kuhesabu namba ni lazima. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sasa siku 10 apigwe kirungu kwa sababu gani? Kuwa yeye namba 10 amekosa nini mpaka apigwe? Naye ndio kwanza anafunguliwa asubuhi. Haya, unapiga kirungu, hiyo namba 10 itakuwa haipo, maana wote wataikimbia. Ili asipigwe nini? Asipigwe kirungu, haiwezekani. Hiyo ni uongo. Maneno ya nje ni mengi sana. Na ni kwa vile hamwezi kuwahoji wenyewe wafungwa ambao wako ndani, wangeeleza ukweli tu kwamba hapana, hakuna anayepigwa. Na mimi katika kushiriki kwangu kote sijawahi kuona, labda kama hiyo sasa waseme kwa sababu RPO yupo tusipige. Haiwezekani. Kwanza hamna anayeshika kirungu katika mafungulio au mafungio. Hakuna anayeshika. Virungu vile vinashikwa huko tukiwa nje, kwa maana ya kwenye kazi. Yeah.
Kuna swali hapa, anaitwa Ibra Benia wa Dosaji. Hivi mtu akifa bahati mbaya magerezani utaratibu ukoje?
Mwanasheria hapo ataendelea.
Aha. Endapo mtu atakufa akiwa yuko magereza.
Mtu yupi? Mfungwa mahabusu.
Sasa labda kwa ufupi ninachoweza kuzungumza hapo, kwa sababu na kipindi kinaelekea mwishoni, ni kwamba mfungwa kama afande wangu jinsi alivyosema, mfungwa akianza kuumwa, mfungwa mahabusu, tunaanza na taratibu za matibabu. Na mara nyingi akizidiwa tunampeleka hospitali. Baada ya hizi zahanati zetu, maana ugonjwa una aina au kiwango cha hospitali.
Tibiwa na hospitali yake hapo.
Kwa hiyo kwa hapa Tabora wale ambao wanazidiwa au anakuwa na magonjwa makubwa zaidi, tunawapeleka katika hospitali ya mkoa wa Tabora. Na ikatokea bahati mbaya amefariki. Utaratibu ni kwamba tunawajulisha ndugu zake. Tunawajulisha ndugu zake, tukiwapata wanaruhusiwa kuja kuchukua mwili wa mtu wao.
Na sio ndugu zake, mkuu wa mkoa anajulishwa, kamishna jenerali.
Ila
Mkuu wa mkoa naye anajulishwa.
Ya kabisa. Kabisa. Ni taarifa za kitaifa kabisa. Anaenda kwa gereza, mkuu wa mkoa lazima ajue kwamba kuna kifo, mfungwa amefariki, na ajue details zake, amefariki kwa ugonjwa gani na hatua zilizochukuliwa. Lakini pia kamishna jenerali lazima aambiwe.
Kwenye utaratibu wa kuzikwa nishasikia pia labda ilikuwa ni zamani ama labda walikuwa wanapotosha kuhusiana na hilo kwamba akifariki mfungwa gerezani, jezi aliyokuwa anavaa ama zile nguo alikuwa anavaa zinapigwa pingu mpaka siku ambayo atamaliza kifungo chake. Ama watu walikuwa wanaongopeana kuhusiana na hilo. Nishawahi kulisikia sehemu hilo.
Zinapigwa zile nguo, zinapigwa pingu. Kwanza nguo hazitutoshi.
Kama
Chache. Hatuna hata uniform za kutosha wafungwa wote gerezani. Umeelewa? Sasa inakuwaje hiyo nguo ifungwe pingu?
Kumbe watu walikuwa wanazungumza ya kwao.
Watu wanapotosha tu, lakini kujua ukweli ni vyema umtafute askari magereza mwenyewe ukamuuliza maswali mawili matatu. Lakini ndio maana tumesema tunashukuru sana uongozi wa Taa Radio FM kwa kutupa hii nafasi. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza kila wiki, na kwa urefu zaidi tutaleta hizo taratibu za mazishi zinakuwaje wiki ijayo. Though tutazungumzia pia na hizo vifungo mbadala next week, lakini pia tutazungumza kwa taarifa za mazishi pia zinakuwa. Lakini kwa ufupi, mfungwa ana haki zote kasoro haki ya uhuru wa kutoka nje kwenda kwake. Lakini ana haki nyingine za kawaida na hana haki ya kuzalisha mali labda yake. Kwa hiyo atazalisha mali ya serikali.
Ya serikali.
Kwa hiyo ana ule uhuru tu, lakini haki nyingine anatakiwa azipate kwa kweli anazostahili kupata. Serikali ina provide kabisa zile ambazo serikali ina uwezo nazo. Na ndio maana mnaona wafungwa saizi wanafanya kazi zaidi hata nje kwenye jamii, lakini kwa sababu tu ya kuwezesha wao waweze kuishi maisha bora wakiwa ndani. Lakini pia kuweza kufanya mazoezi, sio tu afungwe akae ndani, hapana. Afanye mazoezi, maana mazoezi pia ni afya. Lakini pia Aweze kuingiza maduhuli ya serikali, sababu yeye kesha ikosea jamii, aidha ni kwa makusudi, kwa kutokujua, kwa kujua, kwa bahati mbaya, lakini hawezi kukaa ndani, lazima akaproduce, akafanye kazi tuweze kupata hela za kulipa. Sisi mkoa wa Tabora tunalipa maduhuli ya serikali, tumepangiwa kiwango chetu, lazima tulipe kwa mwaka.
Naam, Inspector Sudi, kuna chochote cha kumalizia wakati tunafunga?
Cha kumalizia, kwanza kabisa napenda kukushukuru wewe mwenyewe mtangazaji, pia na uongozi wa Tabora FM kwa ujumla wake kuweza kutupa nafasi hii ya kuja kutoa elimu kwa wananchi kuweza kufahamu juu ya jeshi lao, jeshi la magereza,
Hasa mkoa wa Tabora.
hasa kwa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu kipindi kijacho tutakuja kama afande wangu alivyosema, kuna baadhi ya mambo mengine mengi ambayo wananchi wanahitaji kuyafahamu, tutaweza kuyaongelea zaidi. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante msikilizaji, mmemsikiliza hapa Sakpu Joseph Stanford, Josephine Stanford Semwenda ambaye ni mkuu wa magereza mkoa wa Tabora, lakini pia umemsikiliza hapa Inspector Sudi Kimanta Jumanne ambaye ni mwanasheria wa magereza mkoa wa Tabora. Tumezungumza kuhusiana na jeshi la magereza, zile ambazo ulikuwa unazifahamu wewe, muda wa kulala saa 9 saa ngapi. Nafikiri hapo umeweza kujifunza mengine, lakini kuhusiana na afya nzima kwamba ukienda gerezani basi shughuli yako imeishia hapo. Kumbe ni sehemu salama ambayo ukifika basi ni kama nyumbani. Tofauti tu ni kwamba ulikuwa unajipangia majukumu yako nyumbani, lakini kule unapangiwa majukumu ya kufanya. Tukutane wiki ijayo katika siku kama ya leo Jumanne, tufahamishane mengi kuhusiana na jeshi la magereza mkoa wetu wa Tabora. Naitwa Faustin Madirisha, endelea kusikiliza Taa Bora FM. Hapo ndipo tamati ya kipindi hiki cha Amka na Taa Bora. Tukutane siku ya kesho kunako majaliwa.